Nataka wa Kenya wakuige.
Wakenya wasichana. Kwanza mi siwapendi wasichana wa Kikenya.
Eh.
Kwa nini hupendi wasichana wa Kenya?
Nitakupa sababu tatu.
Ehe.
Kwanza, hawajui kujiosha vizuri.
Hapo ngoja kwanza. Wakenya wajui kujiosha vizuri. Unamaanisha Wakenya waogi au hawajui kujiosha kivipi? Naona jina yako umejiita Asha Feruzi, Tanzania. Jina ya Kiislamu, sura ya kafiri. Jina ya Kiislamu, mavazi ya kafiri. Jina ya Kiislamu, makucha ya kafiri. Jina ya Kiislamu, matiti, tumbo cut, mavazi ya kafiri. Jina ya Kiislamu, makeup na nywele bandia za ya kafiri. Endelea, wajui kujiosha vizuri kivipi?
Mayo, huyu atalala wapi leo? Oi!
Kweli hawajui kujiosha vizuri.
Ah, mama yangu unaniweka kwa shida.
Obinna, we pia kwa mpole tuexplainiwa vile Wakenya wajui kujiosha vizuri. Wakenya wajui kuoga au Wakenya wajui kuosha sehemu yao ya siri vizuri. Obinna, kwa mpole, wacha tuelezwe.
Cheza na disclaimer. Cheza na disclaimer.
Obinna, wacha tuelezwe bwana.
Mayowe. He, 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 he. Umesema wasichana wa Kenya hawajui kujiosha vizuri.
Yeah. Na ndio maana wanaume wengi wa Kikenya wanapenda wasichana wa Tanzania. Hiyo haipingiki. Kwa sababu gani? Chooni kwanza kule hawana vile vidude
Ngoja kwanza. Umesema wanaume wa Kenya wanapenda wanawake wa Tanzania. Wanaume wa Kenya wapendi wanawake wa Tanzania juu kujiosha. Wanaume wa Kenya wanapenda wa Tanzania kwa sababu bei yao iko chini, price yao iko chini. Kama Mkenya ukitumia 10,000 au 20,000 au 100,000 au bei yoyote utatumia ya Kenya msichana kumuoa au kumgharamia ni nyingi sana. Hiyo pesa ukitumia kwa wanawake wa Tanzania unaweza tumia wanawake kama 100. Mwanamke wa Tanzania ukitumia kwake kama 5,000 au 10,000 kwao huko hiyo ni bilioni. So wanaume wa Kenya wanapenda wanawake wa Tanzania kwa sababu cheap ni cheap, kwa sababu ya value ya pesa. Huko value ya pesa iko chini, so wanawake huko bei yao iko chini. Ya pili, si tunawapenda wanawake wa Tanzania wanajua kuosha. Tanzania kuna Waislamu na Wakristo. Wakristo waendi choo na maji. Hata Wakristo ambao iko Tanzania wajioshi na maji. So wacha kujichanganya hapa kwa Obinna Show. Wakristo wa Tanzania wanaenda choo na tishu, wanajipanguza, wajui kujiosha. Kama Wakristo wa Kenya pia hapo wanaenda choo na tishu, waendi na maji, wajui kupanguza. Wewe unaenda choo na maji kwa sababu unaona kuna jina ya Kiislamu, uligrow kwa Islamu, ulikuwa unaenda choo na maji. So hiyo ndio kujiosha. Tuendelee tukusikize.
Vya kujisuuza baada ya kwenda chooni. Ndio maana wanakuwa wanashindwa kujiosha vizuri. Kwa wasichana wa Kikenya hawajui kujiosha chini huko vizuri.
Ehe.
Si wasichana wa Kenya peke yao wajui kujiosha sehemu yao ya siri. Wanawake wa Kristo wote mpaka wanaume wa Kristo hawaendi choo na maji, wanaenda choo na tishu. Wanapanguza mavi na tishu, wanapanguza makojo na tishu, na bado itanuka. Kitu ambao itatoa chafu zote ni maji. Sawa dada yangu, ni maji. Ni kama ukule samaki na upanguze mkono yako na tishu, bado utanuka samaki. Kula samaki, uoshe mkono yako na maji, hautanuka samaki. Simple like that. Tuendelee.
Cha pili, they are very rude, ni wagomvi.
Oh, hapo hapo nakubaliana.
Hapo hata Obinna nakubali na wewe na mimi pia nakubali na wewe.
Wanawake wa Kenya wako na kichwa ngumu, kichwa ngumu kabisa, wako na mdomo sana, wanakuwa wajuaji sana, wanajua zaidi. Tuendelee.
Na wewe.
Ni wagomvi.
Eh, kwa kugombana anagombana sana.
Kitu ya tatu, hata wakifanya hizi surgery sijui wakajilemba ma makeup hawapendezi. Yeah.
Sasa wewe umejiweka ma makeup, wewe unajipendeza? Angalia mdomo umepaka inakaa kama ya sungura, angalia uso umeweka makeup nyingi, so unajipendeza? Hizi makeup yote una makeup upendezi, unakwanga mbaya. Hata wewe mwenyewe umeweka makeup hapa unakaa vibaya, ukai vizuri. Usigani ukivaa tumbo cut uko vizuri, usigani ukivaa mgongo wazi uko vizuri, ukivaa see me through uko vizuri. Hata wewe hapa hii makeup yako imekutoa vibaya. Hapa hakuna point unasema. Point umesema ya moja nimekubali nayo. Wanawake wa Kenya wako na kichwa ngumu, only that. Tuendelee.
Utakuta mtu
Hey.
utakuta mtu nguo ya usiku anavaa mchana, kumbe ma makeup wanaweka malaita huku maglitter.
Nguo za usiku anavaa mchana. Wewe hizi nguo umevaa ni za mchana au za usiku? Ni nani inafaa aone matiti yako? Nani inafaa aone matumbo yako? Nani inafaa aone uso yako? Hizi nguo umevaa saa hii ni nguo za usiku, si nguo ya mchana. Hii unatembea na wazi. Ukweli nyana huoni kundule. Tuendelee.
Mengi kama shangingi kweli.
Umewaita shangingi. Hangang.
Na usimaanishe
Wewe mwenyewe unakaaje bila umeweka makeup, bila unaongea hapa? Unagani uko na sura nzuri sana. Hizo makeup ndio umekutoa hivyo. Je, ukiosha uso yako ukae hivyo, utakaaje? Hautakaa kienyeji?
Kama shangingi yani.
Ashawo. Umeita Kenyan girls ashawo.
Okay. No, yani simaanishi hivyo.
Amkeni. Kumekucha. Aisha.
Simaanishi hivyo, lakini wamekaa vibaya kwa kweli.
Umesema nguo ya usiku wanavaa mchana.
Yes.
Si nguo ni yao. Sasa
So unaona uko na nyashi, so unaona uko sura mzuri. Si wanaume wote unataka nyashi. Wewe unasema unajiosha na unaona uko na kucha hapa. Hizo kucha itaingia kwa matako yake ya uoshe. Hizo kucha utaingia kwa tubu yako ya mbele uoshe aje, na uko na kucha umeweka. Kweli nyana huoni kundule kweli. Takataka ni takataka tu. Mavi ni mavi tu hata ukipiga marashi.
mtu asivae nguo yake nini?
Sasa kwa nini asivae usiku? Nguo ya usiku ivaliwe, yani wajue kuvaa, yani hawajui kuvaa.
No, you confuse your enemies. Hajui kama unaenda kulala ama unaondoka.
Hawajui kuvaa.
Oh, wasichana wa Kenya hawajui kuvaa. Ewo.
Hawajui.
Sasa wewe umejua kuvaa. Wewe vile umevaa hivi umejua kuvaa. Wewe vile umevaa hivi unajua kuvaa. Kila kitu yako iko wazi.
Kenyan girls inafaa
Kila kitu yako iko wazi. Umejua kuvaa kivipi? Tunaona nyanya yako, tunaona matako yako, tunaona tupu yako, tunaona kila kitu. Sasa wewe umejua kuvaa. Nguo za usiku anavaa mchana. Wewe nguo zimevaa si ya usiku. Kweli nyana huoni kundule. Hapa hakuna kitu akona point.